Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao uchaguzi wa serikali kuu. Kumefanyika mabadiliko ya sheria tatu bungeni: sheria ya vyama vya siasa, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya uchaguzi. Kuna maoni yametolewa na wadau mbalimbali bungeni, kwenye kamati za bunge, na ninyi ni mashahidi, na baadaye mtasoma hiyo sheria. Sheria ile ilivyokwenda, na ukiangalia mabadiliko yaliyofanywa baada ya maoni na ushauri, kumefanyika mabadiliko makubwa sana. Nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia ina dhamira ya dhati katika mwaka huu wa uchaguzi, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka ujao kwenye serikali kuu, wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Kuna sheria na kuna dhamira. Unaweza kuwa na sheria nzuri, kama huna dhamira nzuri unaweza ukaikanyaga ile sheria ukafanya unavyotaka. Unaweza kuwa na dhamira nzuri na sheria mbaya, dhamira ikitawala mambo yatakuwa mazuri. Nataka niwahakikishie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kwamba uchaguzi mwaka huu na mwaka ujao utakuwa huru na wa haki. Wakati nazungumza hivi, na hakika wako ambao wana mashaka na kauli hii, na hao wenye mashaka wanazo sababu, na sababu zao zinatokana na 2019 na 2020. Huo ndio ukweli. Sheria tuliyokuwa nayo ya uchaguzi ambayo ilitupeleka kwenye uchaguzi wa 2015 iliwezesha wanachama kutoka upinzani 117 kuingia bungeni. Sheria hiyo hiyo iliwawezesha karibu 40% ya madiwani kuingia kwenye nafasi za halmashauri. Tulipokuja kwenye 2020, msema kweli lazima tuseme ukweli. Hofu ya Watanzania, hofu ya wenzangu vyama vya siasa, asasi za kiraia, baadhi ya viongozi wa dini, msingi wa hofu yao ni yale yaliyotokea 19 na 20. Niwahakikishie, Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kwamba uchaguzi mwaka huu na mwaka ujao utaachwa ili wapiga kura.